Kwa majina ni Jiji Boy, kama vile mnajua, kijana wa Gideon Moi toka hapa bunge la wananchi hapa Umoja One. Kwanza nakaribisha ndugu yangu Kimbikimbi pamoja na Kamau wa Kisumu, pamoja nina ndugu yangu hapa anaitwa Babu wa Umoja. Leo nataka kuongea kuhusu Wajaluo. Wajaluo tuko nyuma, saizi tumedharauliwa. Mkijaribu kuangalia zile majina tumepewa ni majina zingine fani fani, watu wa maandamano, watu wa barabara. Lakini sisi Wajaluo ndio tumesoma zaidi hapa Kenya, lakini ikifika ni upande wa maendeleo bado tuko nyuma. Ni kwa nini nasema hivi? Wajaluo tumekuwa na wivu, tumekuwa na wivu sana, tumekuwa na wivu ile hakuna mwenye anaweza shikilia mkono ya mwenzake. Ukijaribu kuangalia upande wa Wakikuyu, Wakikuyu wanapendana. Kikuyu akienda mahali a establish kabiashara ishike, anavuta watu wake, watu wao wengine. Lakini upande wa Wajaluo wivu itatumaliza. Ukijaribu kuangalia Wajaluo wengi sana wako na pesa. Angalia watu, mtu kama Jalango, mtu kama Kidero, mtu kama Eric Omondi. Unakuta Eric Omondi anatoka anaenda anashika mwingine mkono, lakini anasahau wale Wajaluo wamekuwa wakimuitisha usaidizi. Mtu kama Akothee, Akothee anakaa nyumba ya 10 acres na hawezi saidia jirani yake, analala nyumba ya nyasi. Sasa mi nashangaa sisi Wajaluo tunaelekea wapi? Hatuna upendo hata kidogo. Mjaluo ni mtu hata ukienda kumwomba kazi unakuta huo Mjaluo kizungu ni mingi hata kuliko jibu. Kizungu ni mingi hata kuliko mshahara. Yaani tuko na wivu, ndio maana tunashindwa kuchukua hii uongozi juu ya wivu yenye tuko nayo. Mjaluo hawezi shika Mjaluo mwenzake mkono. Kama si President Kenyatta kupeleka maendeleo Nyanza, saa hizi Wajaluo bado mabarabara zingekuwa tu ni matope tupu. Kama si Kenyatta kwenda kuleta maendeleo Nyanza, Wajaluo bado tungekuwa nyuma. Ukienda Homa Bay Town, tuseme hiyo time ya ule former governor, tuseme ile time ya ule former governor Cyprian Awiti, Homa Bay Town peke yake ilikuwa inakaa kama nyumba ya kuku juu hakukuwa na maendeleo. Ukienda Siaya, ndio maana hata watu wa Siaya wengi wao warudigi nyumbani, hakuna maendeleo. Na Siaya na Kisumu ilianzishwa time moja, lakini Kisumu imeendelea kuliko Siaya juu Wajaluo hatupendani, tumeweka sifa ni ndio maana unaona wasanii Wajaluo wengi wao wanakufa na umaskini na ukimwi juu hatupendani hata kidogo. Hakuna ule mwingine anaweza shika mwingine mkono. Muliona last time Jalango ako ready kutoa billions of money kwenda kununulia jamaa pale hivyo shamba pale Kamulu. Ako ready kusaidia Mkikuyu, lakini hawezi saidia Mjaluo mwenzake. Mimi kitu nataka kuambia Wajaluo, tushikaneni mkono, ndio tunaweza chukua hii uongozi. Hata saizi Worldcoin inasaidia mtu kuliko Worldcoin inasaidia watu kuliko Mjaluo mwenzako.
Utakufa, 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 hiyo utakufa.
Eh? Worldcoin iko na faida kuliko hata Mjaluo.
Chukua uware,
Juu Mjaluo ni mtu hawezi kusaidia. Hata hapa ndugu yangu Kimbikimbi, Kimbikimbi nimemwambia leo aninunulie tu lunch, ni stingy.
miaka 3 utakuwa kipofu. Kula Worldcoin. Hakuna, hakuna, fanya kazi.
Sasa ndio maana tunasema Mjaluo hawezi saidia Mjaluo mwenzake.
Asante sana.
Asante sana.